Hautarudia tena nini?
Sitarudia tena.
Ah, misioni hata haja kuwasamea watu.
Juu sio mimi, mipango si yangu, ilikuwa ya huyo mwingine.
Huyu mama nikimwangalia sioni kama ako ready kusamehewa.
Tusamee yani.
Uko ready kabisa kusamehewa?
Kabisa kabisa, niko ready kabisa.
Eh.
Naomba msamaha, sitarudia tena.
Utaona guys venye nakaa uso, niko na uvimbe. Ya, nimevuravura.
Unakaa unasikia uchungu uchungu, mara huku uchungu, mara hapo kwa kifua, sana sana kwa kifua unasikia uchungu.
Huku. Eh.
Na huku chini kwa sehemu yako ya siri kuna uchafu inatoka hapo. Sasa huyu mtu alikuwa anakufanyia hivi, sasa alikuwa anataka uishi. Alikuwa amekupea masiku ya kuishi, unajua hivyo? Uko na masiku za kuishi.
Masiku ya kuishi.
Uko na mwezi mmoja tu.
Mwezi mmoja.
Alafu unaiona vile ishakatwa shingo.
Eh?
Hii sasa ni wewe.
Eh, imekatwa shingo.
Damu ilitupwa. Zitoke zote kupitia kinywa. Zitoke zote kupitia kinywa. Zote kamata zote kabisa. Huyu msichana akuwe sana, kamata kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Nang'oa kabisa yote. Msichana abaki salama.
I'm FREE, fuck nigga free. That mean I ain't gotta worry about no fuck nigga cheat. And I'm SINGLE again. Outside hanging out the window with my ratchet ass friends.
Mimi hatu pa amenifikisha, nimechoka ni we. Yaani hata nimekuwa na stress hizo weeks. Huruma ni kitu mbaya sana.
Sasa juu watu wamekataa kusema ukweli, tuwafanye nini?
Tunaomba msamaha.
Tunaomba msamaha.
Hmm?
Tunaomba msamaha.
Hatutarudia tena. Tunaomba msamaha.
Unaona aje?
Samehe.
Mimi unaona si watu walikuwa wametumiwa tu.
Samehe.
Sasa unaona hawa hawakuwa na makosa, walikuwa wanatumika. Juu sasa tushajua wale wenye kutumana hiyo kitu, hawa sasa wana shida.
Unaweza waombea watoto kujikuna.
Wanaweza enda sasa na nyinyi si mnaona mkubwa wenu aliwaacha, mlikuwa sema mkubwa mkubwa hapa.
Samehe.
Mkubwa wenu ako wapi?
Samehe, tuache kujikuna.
Samehe.
Si tunaona ameshawaacha hapo. Juu hakuwa na haja na nyinyi, alikuwa tu anawatumia.
Hatutarudia.
Sasa mnataka niwafanyie nini?
Tusamehe.
Tusamehe.
Mtarudia tena?
Hatutarudia.
Hapana.
Mko sure? Nikikuja kuwapatana na nyinyi hata kama si hapa pahali pengine popote niwafanye nini?
Utuombee tuache kujikuna.
Tusamehe.
Hapana, siwezi. Nikapata mahali pengine niwaombee tena, hapana, hiyo nayo haiwezi.
Hatutarudia.
Hata kama si hapa, nikapata kwa mtu mwingine.
Wamalize.
Sitawasamehea.
Tusamehe.
Hiyo sasa tushaamua.
Ama wakuwe wazimu.
Kupatana tu ama nafanya mkoa wazimu muende huko tu mkiendanga.
Hapana, tumeacha.
Mnaona ni gani rahisi?
Tumeacha. Hatutaitikia kutumwa.
Uko sawa sasa mimi niwasamehe, si ndio?
Tusamehe.
Niwafungue na mkiwaombea kutoka hapa msitaki kuwaona hapa. Muende na msirudi kwa hizo uganga. Mwachane mambo ya uganga kabisa, sawa? So unaona uganga ndio inawatesa hivi. Kwa hivyo nikiwasamehea hapa, sitaki mrudi kwa uganga tena. Niwafungue ndio sasa muache kufanya nini?
Kujikuna.
Sasa tena niwaombea mtaanza kujikuna. Sawa? Hadi nifungua watu. Nafungua watu. Nawafungua kabisa kujikuna inyamaze kwa jina la Yesu. Mtoke hapa na waende. Bila hata chochote, sitaki pingamizi zote ziondoke kabisa kwa jina la Yesu. Haya. Mko huru, mnaweza mkaenda. Na sitaki kuona hapa. Muende kabisa. Mmeacha hizi takataka zenyu mnaachia nani hapa hizi? Kwa hizo vitu zenyu zote muende nazo. Kila kitu mtoe hapo. Ni hivyo, toka muende. Sasa hao wameenda. Kuna sasa funga mlango.
Acha nifunge hapo, nishikie nifunge. Nifunge, ameenda ameenda. Ui. Afadhali hivyo ameenda. Nashukuru sana.
Sasa hao hawakuwa na hatia, walikuwa wametumwa. Sasa watu wenye walikuwa wanawatuma na huyo mganga wao. Sasa hawa nao sasa ndio hao. Sasa hawa watu zinafaa niwafanye nini? Niwaadhibu kwa makosa yenye wamefanya.
Huyu mama alikuwa yani yeye ananifanyia mabaya, hata oni mbele za Mungu hiyo ni vibaya. Na nimetafutia kijana wake kazi, nimemsaidia, lakini bado ananitendea mabaya. Hiyo ni nini lakini kusema ukweli?
Si ndio maana naambianga mwanadamu ana shukurani.
Hata mbele za Mungu hiyo ni nini?
Na wewe ulikuwa ufanye hivyo ukiwahurumia. Sasa unaona huruma.
Si ndio?
Huruma ndio hiyo.
Nimelia hata ni machozi imeisha.
Sasa wewe mama unasema aje? Juu wewe umekosea huyu msichana. Ama uoni hivyo?
Hujanikosea si ndio? Hivyo ndio utasema? Eh? Hujanikosea? Umenifanyia nini? Huyu si mtu wa kusamehe.
Hayuko ready. Hayuko ready kusamehewa.
Na hata ni upe wape adhabu, hata upe mtoto wake adhabu.
No. Sasa nafaa niwapee adhabu. Juu sasa huyu mama hayuko ready kabisa hata Hata vile mtu ananyenyekeanga hayuko huko.
Hayuko.
Hataki hizo vitu kama hizo. Sasa unafaa usikie vile huyu alikuwa anasikia. Hadi unyenyekee. Ndio sasa huyu aamue kama atakusamea ama akusamee.
Siwezi nyenyekea.
Eh?
Unasikia vitu anasema?
Tufanye nini? Tufanye aje?
Huyu mpe adhabu.
Tumpe adhabu.
Hata kama ni kukua kipofu uweze kumfanya sasa hivi.
Nimfanye tu akuwe kipofu. Haya. Sasa wewe mama unasema aje? Roho yako bado ni ngumu, si ndio?
Hata si kitu ya kumuuliza huyo.
Roho yako bado ni ngumu, si ndio?
Wape adhabu aweze kusikia venye nilikuwa nasikia mimi.
Nakamata hiyo kuona kwako kabisa, nakamata image yako ya kuona kabisa. Usione kabisa mamako hadi ajue makosa amefanya.
Mama, unajua mimi sioni sahi.
Ati huoni?
Eh.
Sasa Triza, mmefanyia kazini yako aje?
Unafanyaje?
Umemfanyia nini?
Aje nini?
Hizi mauchawi mauchawi, nasikia anasema haoni.
Wache ikuwe uchawi. Aoni.
Tunaomba msamaha.
Hapana, usiniombe msamaha.
Naomba msamaha Triza.
Usiniombe.
Haki tusamee.
Mama, unajua sasa sioni mimi.
Hata sio sisi, ni yule anti mwingine ndio alikuwa amepanga hii
Ni nani? Mbona ati mwingi?
Hapo sasa.
mipango, sio mimi.
Ni ukweli anasema ama ni uongo?
Sasa hapo.
Ni yule anti mwingine ndio alikuwa amepanga hii mipango. Naomba msamaha. Haki, naomba msamaha, tusamee.
Uongo.
Triza, tusamee.
Anadanganya?
Ongea, ongea, ongea ukweli vizuri kabisa.
Tusamee, hatutarudia tena.
Ni nani alikuwa amepanga hizo njama zote?
Ni yule anti mwingine ndiye alikuwa amepanga.
Si wewe.
Ah, sio mimi.
Alikuwa panga akiwa peke yake? Akiwa peke yake
Eh, sio mimi.
Wewe ulijulia, wewe
hivi?
Eh.
Ah ah.
Ni alikuwa amepanga, sio
ulinifuatia wapi?
Uongo.
mimi.
Na wewe ulijulia wapi?
Tunaomba msamaha.
Wewe ulijulia wapi kama alipanga?
Wewe umefika aje hapa kama uko kwa mpango yake?
Najua vile vile alipanga.
Alipanga aje kama mkupanga pamoja?
Ni alikuwa amepanga hii njama, sio mimi.
Ndio nauliza swali, kama ukupanga pamoja na mtu fulani, unajua aje kenye alikuwa amepanga na huko
Mpango zake.
Hatukuwa na yeye, lakini najua ni alikuwa amepanga.
umepanga na yeye?
Naomba
Kiaje?
Ulijua aje?
msamaha.
Ndio nauliza kiaje?
Najua.
Kwa nini?
Hata msamaha iombangu hivyo.
Naomba msamaha.
Kwa nini? Mimi usiniombe msamaha.
Huyu hata hayuko ready
Akitusamehe.
Mama, akiomba msamaha mimi unajua niko na
kusamehewa huyu. Wacha waende na upofu yao huko.
Tusamehe haki.
Hapana, siwasamei.
Kazini yako anaendelea kuumia.
Hawako ready.
Siwasamei.
Tusamehe.
Nimesema mimi sitasamea mtu.
Hawako ready kwa msamaha.
Hapana Triza, haki tusamehe, tusamehe.
Hakuna.
Mama, omba msamaha, omba msamaha.
Tusamehe, hatutarudia tena.
Hautarudia tena nini?
Unaona Sitarudia tena.
Hapana, mimi sioni hata haja ya kuwasamea watu.
Juu sio mimi, mipango si yangu, ilikuwa ya huyo mwingine.
Juu huyu mama nikimwangalia sioni kama ako ready kusamehewa.
Atusamehe haki.
Uko ready kabisa kusamehewa?
Kabisa kabisa, niko ready kabisa. Naomba msamaha, sitarudia tena.
Utarudia tena aje? Mtu anasema amenichukia tangu utotoni.
Sitarudia tena, sikuwa najua chenye nafanya.
Haukuwa unajua.
Ulikuwa unajua unafanya nini?
Sasa hivi vile umesikia mtoto wako vile anasikia uchungu, umesikia hiyo uchungu ya mtu, umesikia?
Ama waende naye akiwa kipofu.
Eh.
Waende na mtoto wake akiwa kipofu.
Hapana, hapana, tusamehe haki,
Akae hivyo na yeye. Kwanza asikie hiyo uchungu ya
Kaa na yeye kwa nyumba akiwa kipofu.
sitarudia tena.
kutesa mtoto wa mtu.
Hapana, sitarudia tena.
Kaa naye akiwa kipofu. Nasema ukae naye akiwa hivyo kipofu.
Si unasikia maisha vile ni tamu ya kukaa na mtoto akiwa
Hapana, Triza, usijaribu.
Hata nisijaribu.
hivyo.
Usijaribu haki.
Ndio nitajaribu sasa.
Sikia vile tu anaona.
Haikuwa mipango yangu, tusamehe haki ya ule anti mwingine.
Ilikuwa mipango ya nani? Unaona anadanganya? Endelea kudanganya.
Hiyo hata ni
Hayo.
Sidanganyi, naongea ukweli.
wote walikuwa kitu
Sasa endelea kudanganya.
Tunaomba
kimoja hivi. Sasa
Unajua sisi
msamaha haki.
hadi atuambie ukweli,
tutaenda tukuache anisha hapa.
Hapana, msijaribu.
ikishindikana mimi hapo sioni kama kuna nini, kuna haja ya kumfungua. Akae tu hivyo akiwa kipofu.
Hapana, mfungueni tu na
Kwanza
Usimfungue.
mtusamee.
ndo mama, huyu mtoto wake amekuwa kipofu juu yake.
Ni kweli.
Hatutarudia tena.
Juu hataki kukiri nilifanya, hataki hiyo kitu.
Hapana, hatutarudia tena.
Anataka mwingine aambiwe ndo fulani alifanya.
Hiyo njama haikuwa yangu, ilikuwa ya huyo anti mwingine.
Nijua mimi nitakutoa nje na mtu toka akiwa hivyo kama utasema ukweli.
Hapana, nasema ukweli, sitarudia tena. Sitarudia tena. Naomba msamaha.
Unaona aje?
Hapana, asema ukweli.
Naomba msamaha.
Juu yeye si ndio umesikia hata ni yeye ametumanisha waganga wakubwa wakubwa. Ule mwingine alijileta peke yake. Si mlikuwa mmepanga deal na yeye ama alikuwa wewe si ulikuwa umepanga na yeye?
Mngani?
Huyo mtu mwingine.
Hapana, hatukuwa njama na yeye, alikuwa amepanga hiyo njama, sio mimi.
Wewe ulipangia wapi? Wewe nauliza akakuingisha ndani ama? Eh? Eh?
Naomba msamaha.
Ah, nauliza akakuingisha ndani?
Naomba msamaha.
Ndio nimeuliza akakuingisha ndani.
Eh, aliniingisha ndani.
Sasa ni yenyu ilikuwa moja. Kwa hivyo acha kusema huko na ni unaona aje Trish?
Naomba haki, naomba msamaha, nisamehe tu, sitarudia tena.
Sasa hapo ni wewe mwenyewe uamue. Sasa wewe
Mimi naona umpe adhabu kwanza ndio nifikirie kama nitamsamea.
mama.
Hapana, hapana, msinipee adhabu haki,
Mama.
Mpe adhabu.
naomba msamaha, tusamehe.
Mpe adhabu.
Hatutarudia tena.
Hata ajikune ndio nifikirie kama nitamsamea.
Hatutarudia tena.
Unaona ni adhabu ya kujikuna ndio mzuri.
Ndio.
Hapana, msinipee adhabu haki, naomba
Mpe adhabu.
Juu mimi unajua mimi nafanya vile Trisha na sasa si nyinyi mlikuwa mmekosea.
msamaha.
Sasa ni mnafaa muombe msamaha, si mimi.
Haki Triza, usijaribu haki, naomba msamaha Triza.
Mnafaa muombe msamaha na vile ataniambia ndio mimi nifanye hivyo. Mkae kipofu
Ndio nimesema mfanye kenye unataka kumfanya.
Tusamehe, hatutawahi rudia tena.
na mwingine mwenye hawezi kutembea.
Hatutarudia tena.
Juu kwanza hadi utuambie ukweli kwanza. Hadi ukiri kabisa utuambie ukweli. Ndio sasa sisi tuweze kukusamehea.
Hatutarudia tena.
Hata si mambo ya kurudia.
Mimi nataka upewe adhabu ndo ulani asikie ile uchungu nimesikia.
Hapana Triza.
Eh.
Ona vile tu mmemharibu kila kitu, kila kitu. Akijaribu kunini hivi haizi enda kazi au kwa nyumba.
Hapana Triza, nisamehe tu, tusamehe, hatutarudia tena.
Na nataka wape adhabu. Mpe adhabu huyu, hata ufai kumsikiza akiongea.
Kwanza ajikune kune, ajikune.
Hatutarudia tena.
Haya, mpaka sasa utuambie sasa hapo niko nime
Hapana Triza, ni tusamehe Triza, hatutarudia tena. Hatutarudia tena Triza. Hiyo ndio ya mwisho haki Triza, sitawahi, walai sitawahi rudia tena.
hati ya mwisho. Unajua mganga
Nisamee Triza, tusamehe.
Naomba msamaha.
Naomba msamaha Triza.
Hata unafeel ajikune akiendelea kama ako kipofu.
Tunaona kazi ni yako hata jioni.
hata unafaa uombe msamaha.
Naomba msamaha.
Huyu hata ombi msamaha huyu.
Triza tusamee, tusamee Triza.
Juu hata sasa unaona wakiwa na mama yake ni kichwa ngumu.
Triza tusamee, tunaumia.
Sasa
Endelea kuumia.
Tunaumia Triza, tunaumia, tusamee. Hatutarudia tena.
hamjaumia bado, hamjaumia bado.
Tunaumia, tunaumia Triza.
Hii tu ni mwanzo.
Tunaumia Triza, tusamee.
Hii hapo ni mwanzo. Pia
Tusamee Triza,
Wewe.
wewe mpe.
hatutarudia tena.
Omba msamaha,
Tunaomba
Naomba
ukiri makosa yenu vile
msamaha, tunaomba msamaha,
msamaha, tutarudia tena.
mmefanya ndio tuweze kuwasamea.
hatutarudia tena.
Naomba msamaha, tutarudia tena.
Ongezea huyu moto,
Bado
Hatutarudia tena.
mimi sioni akijikuna.
bado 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 hiyo msamaha bado hujakubali.
Hatutarudia tena, tunaomba msamaha, tunaomba msamaha.
Ama umeshakubali hiyo
Hapana.
Hatutawahi rudia tena.
msamaha yao? Mimi bado.
Hata huyu apige magoti.
Hata sioni.
Tunaomba msamaha, tunaomba msamaha.
Mbona sijaona kama umepiga magoti? Piga penye utapiga, taka utapiga juu ya hewa.
Triza tusamee, hatutawahi rudia tena.
Hata kama
Ajikune.
Tunaomba msamaha
na
Jikune hata kama
Triza.
tunaongeza hiyo kujikuna kwa jina la Yesu, tunaongeza hiyo kujikuna kwa jina la Yesu mpaka mkiri makosa yenu, mseme ukweli.
Tunaomba msamaha. Tunaomba msamaha, hatutawahi rudia tena, hata tutaokoka siku ya leo.
Ukweli tunajua tumekosa.
Amen, mtaokoka.
Tutaokoka siku ya leo.
Itabidi.
Mtabidi mwokoka. Huyu ongezea
Tusamee,
Na mjaribu kwenda kwa
moto huyu.
tusamee, tusamee
mganga.
Huyu ongezea moto
Triza.
Na ukijaribu kwenda kwa mganga.
kwa huyu.
Ukijaribu kwenda kwa mganga, ni ile ile tu njia.
Tusamee. Tusamee, tusamee, hatutawahi enda tena kwa mganga.
Naomba msamaha, tunaomba msamaha, tutarudi tena.
Ukienda naomba, ukienda kwa mganga hivi
Hata kwa mganga hatutawahi kanyanga.
Hata afe.
akuwe wazimu, hata sitaki akufe kifo ya uchungu, yaani akuwe wazimu tu.
Tusamee, tusamee. Tusamee Triza. Tusamee ni hivyo Triza.
Bado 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 bado.
Bado.
Hatutawahi rudia tena.
Bado bado bado.
Tusamee, tusamee Triza, tusamee.
Sasa Trish unaona aje?
Tunaomba msamaha.
Sasa msamaha kutoka kwa hawa, kwa
Mi nataka tu
Tunaomba msamaha.
Trish, au ndio anafaa aseme.
kitu mimi nataka kuambia ni waachishe hiyo kujikuna. Hiyo huyu mwachishe, like nawafungulia gate. Sitaki mambo ya msamaha manini. Hiyo msamaha ndio ilinicost, ndio imenicost hivi vyote. Hata nawafungulia gate.
Tunaomba msamaha Triza. Tutaenda kama umetusamehe. Tusamehe Triza.
Mwafungulia hata gate kubwa mtoke. Waombe watoke, waombe wafungue watoke.
Niifungue sasa. Nanyamazisha hiyo kujikuna. Nafungua hiyo macho na naishi hiyo kujikuna kwa jina la Yesu.
Toka, enda, enda, toka, toka. Uliweza kuniambia kuna vitu nataka tuweze kufanya. Niambia kuna vitu ziko ndani nataka tuende kuzichoma.
Sasa hizo vitu zote tunafaa tuzichome.
Twende. Twende, twende, twende. Nishike hapa kidogo. Twende ndani. Kuzichoma. Ulisema ziko wapi? Huku ndani. Lakini ukiangalia jikoni yangu iko vizuri, si ndio? Haina mapepo yoyote na mambo yoyote. Eh?
Haina.
Iko vizuri. Ukiangalia unaona iko vizuri kabisa. Acha nichukue kiberiti.
Haina shida.
Haina shida.
Sasa hizo vitu tulikuwa tumeziweka pamoja tuzichome.
So ulisema ziko huku?
Ziko pale.
Ndio hizi hapa. So niweze kuwasha ama utawasha?
Hata ukiwasha, hata nawasha mimi. Saidia na hizo vitu.
Moto na.
Na kuna zile zingine zilikuwa pale. Sasa zote zinafaa zikuje mahali pamoja. Usichomewe hapo.
Zichome kabisa ziteketee.
Itachomeka.
Wewe moto inazima. Chini hivi. At least hata hizo vitu ziteketee, zichomeke kabisa.
Zimechukua zile zingine zilikuwa pale.
Tuende tuzichukue.
Tuchukue hizo ziko huku. Tuzilete hapa.
Hata ungeziweka kwenye karatasi ndio ingekuwa vizuri. Ndio hizi makaratasi. Ziweke. Inakaa kama ni nyoka kama ni nini.
Hii yenye imekufa.
Hii nyoka imekufa.
Walikuwa wamekatakata tule tunyoka tudogo tudogo. Toa utakunini huko tu. Twende tuchome na hizo zingine.
Asante Mungu. Asante Mungu, asante Baba. Hii na imechomeka, imagine imeisha. Ona. Imechomeka ikaisha mara moja.
Ikaisha hivyo. Acha kachomeka polepole ishike isije kufunguka. Isizime. Sasa hizi ni zile vitu zilikuwa zimeletwa hapa.
Ziteketee. Kuzichoma ni kumaanisha zote zimechomeka.
Ziishe hivyo.
Mipango zote za
Sasa hizo takataka zao zote zimeisha hivyo.
zichomeke.
Zaisha.
So umesema ni yake tunasema ni asante sana. Mungu akubariki. Na pia mimi naomba uweze kunifunga, yaani uweze tu kunisaidia hata uniwekee hata kinga.
Sawa tuombe. Lakini sasa hakuna maji, hujaleta tu maji.
Tu maji.
Nataka tu maji kachumvi.
Sawa, wacha
Nikuachia hata kitu mtazunguka huku ukiweka hapo.
Sawa, wacha nilete. Ndio hii.
Haya, sasa acha tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, nashukuru kusema ni asante kwa masaa kama haya Jehova. Asante Bwana kwa kunifikisha hapa Jehova. Asante Bwana hata kwa huyu msichana Jehova Jireh. Baba, nakabidhi familia yake mikononi mwako Jehova Jireh. Kila vifungo zote, kila miungu zote kwenye hii boma Jehova. Baba, nakamata zote kwa jina la Yesu. Naweka kinga kwenye huyu msichana Jehova. Yote atakayemwangalia kwa macho mbaya, yote atakayeongea kwa maneno kumhusu Jehova, yote imrudie. Baba, unafungua msichana kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Namfungua kabisa kwa jina la Yesu. Nafungua kazi yake, nafungua afya yake, nafungua maisha yake kwa jina la Yesu. Nafungua mtoto wake kabisa na familia yake yote na ndoa yake yote ikuwe na amani kwa jina la Yesu. Naomba na kuamini. Sasa hii maji utakuwa utaenda ukimwaga mwaga huku. Ukizunguka hivi, ukimwaga mwaga.
Na kila kitu itakuwa sawa. Itakuwa sawa.
Asante sana.
Karibu.
Haya.